Timu mbili zinapambana hapa kwenye uwanja wa vumbi. Mikononi ni fimbo za kupigia mpira wao. Kwa watu wenye umri wa makamo, taswira ya mchezo huu hurudi nyuma kabisa katika nyakati zao za furaha. Mchezo huu uitwao Ngbaba ni wa kipekee kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, na kama ilivyo nchi yenyewe iliyosambaratishwa, nao pia ndio kama umezukuliwa sasa kutoka kaburini kwake. Zonek Langate ni rais wa taasisi ya kiutamaduni ya Mbaila na mwenyewe ni mchezaji wa Ngbaba pia.
Ni mchezo uliokuwa ukichezwa wakati wa sherehe za jando. Ni mchezo unaowaunganisha watu, unaowakumbusha thamani ya maisha ya kijamii. Kwa sasa kitamaduni tunafikiria jinsi ya kushiriki kwenye kile nchi yetu inachokijua na kufanya tukiwezacho. Ndio maana tunaurejesha mjadala kuhusu mchezo huu. Wazazi wetu walikuwa na nafasi ya kuucheza, walijua mazingira ya kuucheza na jamii walioishi.
Zamani mchezo huu ulikuwa ukichezwa mitaani na vijijini. Una kanuni rahisi sana, lakini unahitaji kasi, kujitolea na kiwango fulani cha kutokuogopa. Wachezaji hurusha fimbo kwa nguvu, lakini mkono mmoja lazima ukunjwe kwa nyuma na huutumia kurejesha mapigo akiwa amevaa viatu vya mipira. Mshindi ni yule anayeweza kuubakisha mpira upande wa mpinzani wake kwa muda mrefu sana. Lakini kama ilivyo michezo yote, huu nao haukosi ushindani, na ushindani huzaa ibilisi, na hivyo huenda ikawa sababu ya kupotea kwake, anasema Boris Gongo, mchezaji wa zamani wa Ngbaba.
Wakati fulani mchezo ulikaribia kugeuka fujo. Wakati mwingine watoto waliacha fimbo na wakakodoleana macho tayari kwa ugomvi. Wazazi wakasema, sitaki mucheze tena mchezo huu. Ndio maana Ngbaba ikapotea hadi sasa.
Lakini sasa Ngbaba yanarejea kwa kasi mitaani na vijana wanajiona kuwa wanapata pahala pa kuanzia, sio tu kudumisha afya zao, bali zaidi kuutunza utamaduni wao. Maana kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati hii ndiyo kriketi yao, anasema David Kota Walusa, mchezaji bingwa Ngbaba.
Ni mchezo ambao tumekuwa tukiucheza tangu tukiwa watoto. Ni mchezo wa umoja na furaha pia. Ndicho tunachokipenda kwenye Ngbaba.
Mwaka 2003 Francois Bozize aliingia madarakani kwa mapinduzi na miaka 10 baadaye naye akapinduliwa. Na tangu hapo sehemu kubwa ya nchi imekuwa mikononi mwa waasi wanaojaribu kudhibiti dhahabu, almasi na mafuta. Mwezi Februari mwaka huu lakini, rais wa sasa anayeungwa mkono na Bozize, Faustin Archange Touadera, alisaini makubaliano ya amani na makundi 14 ya waasi ambao bado wanadhibiti zaidi ya nusu ya nchi, na yumkini makubaliano hayo yakaruhusu kurudi kwa mchezo wa Ngbaba kila mahala.